Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala Oh yeye.
Mama we.
Naomba hapo usogee, njoo huku, nataka nileke tenga.
Toka. Toka. Kaa huko, kaa huko.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sawa. Kuja.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa hapo naomba hapo utoke hapo. Nataka niweke ifeni hapo. Kwani wewe hujaona sehemu zingine kwani za kutoa paka utoe sehemu ambayo mimi nahitaji kupanga vitu vyangu? Hebu sogea, sogea hapa, nataka niweke pita, pita hivyo. Pita. Nataka hapa. Hapa nakaa. Hapa chumba hapa sasa kinaanza kupendeza hapa. Hapa nini ya nguo hapa feni.
Unajua unaniona kama matako yako. Baada nitoke kwa microphone.
Hapa madevu hapa tuweke nini? Au tuweke lile la kupikia hapa?
Sasa hapo ndio ya kupikia hapo karibu na TV itakuwa uongo. Kwa hiyo hapo cha msingi fanya juu. Hapo bado tuweke jaba la maji.
Hapa jaba la maji.
Tuweke jaba.
Aya wewe toka nje. Toka nje. Pita, toka nje. Pita, pita. Hapa tuweke hapo kwa hiyo tukiweka jaba hapa unyama hapa.
Ehe, bora nilipokutana na wanangu sasa nyewe ndo wanangu. Wanangu nisikizeni niwaambie. Nimepita huko tena ndo wewe she unatembea na vitu hadharani hujui mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kitu gani? Bora nimekutana nyewe wanangu kabisa. Mnakula mkate hadharani. Sasa ndo mambo nishikie. Shike. Shike. Sasa nyewe sasa ndo makobe wenzangu. Mwezi wa Ramadhani wapi? Kama mtu kama kufunga imani mzee mtu
Indaba.
Indaba.
Shika. Ule mkate uko wapi?
Mkate ndio uko hapa nakula.
Nimesema ule mkate mkaweke sehemu yoyote ya wazi ambayo akija mtoto akila hapo hapo amekufa. Sawa sawa?
Sawa.
Sawa sawa?
Sawa mganga.
Na akishakula akifa inakuwa ndo kafara yenu. Mizimu itawapa tajiri.
Sawa mganga.
Sawa sawa?
Sawa mganga.
Sasa hivi hatuui kwa kisu.
Sawa mganga.
Kula mkate.
Oya. Asa mbona kama hivyo wazee, mbona kama mimi nakufa kizembe?
Mobali na nga
Oya.
Malizia mkate wako.
Eh?
Malizia mkate wako.
Oya mabraza.
Kasongo songa libala oh yeye
Umesikia?
Songo mbona wewe
Mwaka mbona nimetoka kijinga sana hivi.
na ngai.
Oya, nitakula basi na yeye mwanangu. Oya basi hata mga.
Kwa hiyo tunamwachia.
Ah, mwachie.
It is finished.
Every day I need the blood of Jesus.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Every day I need the blood of Jesus.
Le monde part en couille.
Because he is good.
Non.
Nachomeka sindano hii. Chochote nitakachomwambia Hamisi anipende, anisikilize, pesa zote anazofanyia kazi huko aniletee mimi, asitamani wala kumuona mwanamke mwingine yoyote yule zaidi yangu mimi. Na sindano hii ya pili, chochote nitakachomwambia asinipinge na anipende kupitiliza.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Natupa ndimu njia panda. Nataka kila nitakachomwambia anisikilize, asitamani kumuona mwanamke mwingine yoyote yule zaidi yangu mimi.
Jesus! Jesus!
Jamani, ndimu yangu.
God have mercy upon
Mwanaume tunamtaka vile vile, ela tunazitaka hivyo hivyo, mishenyeto tunaitaka hivyo hivyo. Wewe kuweza tukuachie.
Ndo nishapatwa.
It is finished.
Ulijua Meru ipo Arusha tu eh? Da, kuna Meru, Argentina, Morocco. Nipo mtaa wa Meru hapa Mikocheni. Kuna watu wenye hela zao.
Pesa zao, lakini fanya vyote, tafuta pesa, ila omba Mungu usifulie. Kwa sababu hamna kitu kinauma hasa ukiwa na jina ukafulia kwenye sanaa huku, kwa sababu ghafla tu unaanza kuwa mshauri wa tasnia. Kwenye interview anasema madogo siku hizi hawaimbi. Yaani sisi tulikuwa tunaimba kwa sababu kuimba inabidi itokee hapa, sio hapa. Ghafla tu utasikia sisi tulitembea Temeke mpaka Kinondoni studio kwa mguu. Tunaweka foleni hivi, tunaimba kutokea hapa. Yaani unakuwa hater kiasi kwamba kila madogo anachofanya wewe ulishafanyaga yani. Unasikia sasa mimi nilishafanya yote, Jobag nimeenda, mabodyguard nilikuwa nao, kuwa nao sasa hivi kama unaweza. Alafu sasa maisha yalivyo, ukiwa na pesa shobo zitakuwa nyingi. Ndugu, marafiki, mademu, zikiisha tu kila mtu na njia yake. Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Lakini ukiwa na hela sio mkono tu. Hadi nani wanalamba nini? Umenipata nani Johnson? Yaani hela unazo hapo. Demu huyu kaja kakuoshea vyombo, huyu anakuja anakupikia, huyu anakufulia. Ila ukifulia, hadi kukufulia anakosekana. Sijui umenipata hapo. Alafu kuna level za umaskini. Kuna level moja hiyo unashindwa kulipia vingamuzi. Unapata zile FTA, free to air channel. Utaangalia taarifa habari. Utaangalia makala, unajua makala. Utaangalia uzinduzi wa miradi mpaka haya wanashangaa hivi haelewi nimeingiaje huku. Umenipata hapo? Alafu sasa uzuri wa mwili wa binadamu ulivyo ni kwamba unajua mtu wake akiwa hana pesa. Yaani ukiwa huna hela tu mwili unasema oya, msimpelekee miemko huyo. Washangaa mtu anasema mimi madem sio vitu vyangu yani. Yaani mimi kutafuta hela yani. Anapost status men should focus on their health and wealth nini wewe? Ukishapata tu pesa utasikia oya mamtu wapi hiyo? Vuka hapa chapu nani request. Andika 10 Akachube Street, sio 11. 10 Akachube Street. Ukienda mikoa ya watu huko unapost status Mbeya for 2 days. Anyone? Miemko. Eti video call. Yaani umuone nani? Hata tulia, pesa zitaisha. Zikiisha unarudi zero. Unaanza upya. Lakini hata uwe maskini kiasi gani, jitahidi upendeze. Sio kila hela unapata, oh, una save wewe ni degea. Nani onana sijui. Alafu wanasema kipato cha mtu kinaonekana kwenye kiatu chake. Kwa fanya vyote ufiche umaskini wako, vaa kiatu kizuri. Na Flow ndio kampuni pekee Tanzania inauza viatu classic quality ya kimataifa kwa bei che ya Mtanzania. Hata wewe ambaye unajiita ni maskini unaweza ukanunua. Ushanipata hapo? Yanapatikana maduka, nenda Mlimani City pale, nenda Mwenge stendi mpya, unakuta maduka ya Flow, uone mwenyewe viatu quality vizuri kwa bei che. Hata unajiita oh mimi sina hela, unaweza ukanunua. 5,000, 10,000, 20, quality yako unayoitaka ya kimataifa. Umenielewa wewe? Nani wanakuita nani? Nani Mbaga?